Mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo, acha nisongee alipo mwenzangu Maryanne Nyambura, ambapo kwa hivi sasa ako na wadau ambao wanawakilisha mamlaka ya kudhibiti bima nchini ambao katika kaunti ya Nakuru ili kuzungumzia kuhusu haki za wateja na sheria husika. Kumbuka kwamba kampuni zaidi ya 30 zinatoa huduma za bima ikiwemo kampuni ya Directline ambazo zinahusishwa. Nimpe fursa Maryanne Nyambura tufahamishe mengi, maanake najua kwamba hiki ni kikao muhimu sana kwa mustakabali wa kesho na kesho kutwa. Fursa ni yako.
Naam, shukran sana Rashid. Ni kwa kweli kuwa hapa katika kaunti ya Nakuru ni siku ya pili ya mafunzo maalum ambayo inafanywa na mamlaka ya kudhibiti bima IRA, na vile vile tumeweza kuona kuwa kuna baadhi ya kampuni za bima ambazo zimehusika hapa zaidi ya 30. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na meneja wa Directline hapa katika kaunti ya Nakuru aweze kutupa tu taswira zaidi ya mbona haswa wamefika hapa katika kaunti ya Nakuru siku ya pili hii leo, na ni mafunzo gani ambayo wanafanya kwa wakazi katika kaunti ya Nakuru. Pengine Innocent, ukiweza kuanza uweze kutueleza kuhusiana na umuhimu wa mazungumzo haya ya haki za Wakenya kwa jumla kuhusiana na masuala ya bima.
Naam, asante sana. Jambo ambalo limetuleta hapa siku ya leo is what we call consumer education. We are partnering with IRA to bring about education to the public, to demystify insurance to the public. But as Directline, we are also playing a very important role in the general public in that we've brought about consumer protection. We have a cashless platform, which is futuristic, in which we are trying to safeguard ourselves from fraudulent claims, and also it's got benefits to all our players. It got benefits to the agent, benefits to the matatu owners. So basically, we are the front line in championing the agenda of consumer education and also consumer protection, hand in hand with the IRA. Yes.
And perhaps tell us about the importance. Today, being the second day, what exactly are you trying to achieve as regards to ensuring that matters insurance or residents have a feel or an idea as to what exactly such insurance companies have to offer in general when it comes to accident claims? There are challenges that emerge every so often. So what exactly can residents get from this?
First, we are bringing about education because we want the public to be aware that you can be compensated in case of an accident, in case of what we call unforeseeable circumstances. That's the first thing we are doing. So IRA has created this interactive forum whereby we can interact with the clients, the general public, even people who do not know anything about insurance. Definitely, these people, we are teaching them about insurance and also championing the fact that we are living at a time where there is a lot of fraudulent claims, and as Directline, we are at the front line of really bringing about the cashless platform to be able to get a manifest from which we can be able to rule out any claims which are not, which are genuine and those which are not genuine. So basically, it's an interactive forum for the public. We get to interact with the public. Yes.
Perhaps you also tell us about the future of the insurance in general, insurance companies. What is the future looking like?
The future is so bright. As we said, the deputy governor is here. Thank you so much, sir.
So perhaps as the deputy governor, perhaps tell us what is the role, the crucial role that counties have to play in matters to do with insurance, and coming at a time when we are seeing there are so many issues that emerge as regards to claims when it comes to any form of insurance, perhaps.
Now, I want to thank you for this invite. Thank you very much for this day when we have got the insurance companies here. Now, we take pride with the insurance company, and especially recently we had a very devastating events which took place in Mai Mahiu and also part of Subukia, even here in Nakuru within Kaptembwo down there. So most of the houses and even some of the people have been insured, and they were able to be compensated accordingly. Those who lost their properties, those who lost their relatives were able to be compensated by the insurance company properly. Yes.
So, labda nizungumze na IRA, pengine uweze kutueleza kuhusiana na hii siku ya leo, mafunzo gani, na hususan tukitamatisha mazungumzo haya uweze kutueleza kuhusiana na umuhimu wa wakazi kuhamasishwa zaidi kuhusiana na bima na ni jinsi gani ambavyo wanaweza nufaika.
My name is Esther Musyoki, Director Corporate Services. In fact, we are here to educate the public because they should actually understand the importance of insurance, like what the Deputy Governor said. You see, once you insure your property and the risk actually crystallizes, then you are able to be taken back to where you were before the incidents. So it's very important that the public understands the importance of insurance and they actually take insurance with the registered insurance companies who are being regulated by IRA. Thank you.
Naam, Rashid, kama ulivyosikia ni mazungumzo ambayo yatazidi hapa katika kaunti ya Nakuru hii leo, ikiwa hii ni siku ya pili kwa mazungumzo na mafunzo kwa wakazi katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na umuhimu wa bima na nini haswa masuala ambayo yameibuka hii leo yakiwa ni yale ya umuhimu wa bima wakati ambapo kuna janga tofauti ambazo huenda zikatokea. Kwa hivyo wakisema kuwa kuna umuhimu wa kuhakikisha kuwa wakazi wamepata hamasisho zaidi kuhusiana na bima katika kaunti ya Nakuru.